Mtazamaji wa Global TV Online, leo tumeamua kubadilisha ladha kidogo, na hapa niko na msanii wa nyimbo za Injili anaitwa Rebeka Edward. Msanii huyu leo amekuja kuelezea wimbo ambao ameutoa hivi karibuni unaitwa Unihurumie. Yeye mwenyewe tutamsikiliza atakapoelezea kwa nini ametoa ampa jina hilo na ni nini maudhui ya wimbo huo ambao umetoka hivi karibuni. Kwa hiyo anakuja kuelezea kwa maana ya kidogo kuipatia mazingira ya wimbo huo yakoje. Moja kwa moja namkabidhi mic aweze kuzungumza naye mtazamaji wa Global TV Online ili uweze kuelewa nini maudhui ya wimbo huo. Yeah, okay, Rebeka, umetoa wimbo wako ambao unaitwa Unihurumie. Na nini ujumbe hasa ama maudhui ya wimbo huu?
Ujumbe unaitwa Unihurumie. Unihurumie ni ujumbe ambao kila mtu unamgusa, kwa sababu kila mtu anatakiwa, kila wakati tunatakiwa kuomba toba kwa Mungu. Mungu unihurumie, unihurumie ni kama rehema kwa Mungu. Tunafanya vitu vingi vibaya, tunamkosea Mungu. Kwa nyimbo Unihurumie ni nyimbo ambayo naamini watu wengi wakisikiliza ule ujumbe utawagusa. Na naamini albamu yangu inakuja vizuri na nyimbo nzuri.
Hususan ni wimbo wangapi kutoka umeanza kuingia kwenye nyimbo za Injili? Huu utakuwa wimbo wako wangapi?
Huu ni wimbo wangu wa kwanza.
Pengine ulikutana na ugumu gani wakati wa kuandaa wimbo huo wa Unihurumie? Watu wanaanza kwanza kwenye kutunga mpaka kuimba.
Vikwazo vitu ni vingi, lakini namshukuru Mungu. Nilipokuwa naandaa nyimbo hii, kweli nilikutana na vikwazo kwenye pesa, kwenda studio, lakini namshukuru Mungu nilifanikisha nikaiandaa vizuri mpaka nimeishoot. Sasa hivi iko hewani. Nafikiri kuna watu wameshaanza kuiona tayari. Changamoto ni nyingi ila za kawaida, kwa sababu muda mwingi tunapotaka kufanya kitu tunamuomba Mungu. Unapomuomba Mungu naye anakuwezesha. Kwa hiyo naamini iko sawa.
Okay. Waimbaji wengi wa nyimbo za Injili wanaingia kwenye industry hiyo kwa sababu ya kibiashara. Yaani anatumia pesa nyingi kuingia studio na kuweka wimbo, lakini akitarajia kwamba atavuna kupitia show za ama matamasha ya Injili. Sasa wewe umekuja kwa lengo lipi? Unajua je, uko naye kibiashara? Maana tunajua neno la Mungu linatakiwa liwafikie watu wote, maskini na matajiri. Wewe umekuja kwa muono upi pengine?
Mimi nimekuja nyimbo Unihurumie, Unihurumie au Ni Huruma ya Mungu. Kwanza ni nyimbo ambayo ni kama natangaza, kama ni Injili ambayo ni kila mmoja anatakiwa ajue kuna toba. Lakini
Biashara. Nini? Biashara nini?
kuhusu biashara, kusema nimeingia kwa ajili ya biashara, hiyo yote ni mipango ya Mungu, kwa sababu ninapofanya album na nitaipeleka sokoni, watu watainunua, na watakaponunua na wale watakaonunua ndio wataniwezesha kufanya kazi nzuri zaidi. Kwa kusema nipo kibiashara au mimi naamini ninamtumikia Mungu, kwa Mungu mwenyewe ndio anayefungua milango kupitia ile kazi yangu nzuri, watu wanaponibariki. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nafanya hivi kwa ajili ya biashara. Hapana.
Nimeusikiza kidogo wimbo wa huo kuanzia beat mpaka na ladha yenyewe inafanana na ule wimbo wa Libebe wa msanii wa Bongo Flava, Beka Flavour. Ule wimbo wa Libebe kuanzia beat mpaka namna unavyoanza, hata mazingira ya mandhari ya video. Kwa nini umefanya hivyo? Maana muziki wa Injili kufananisha na mapigo ya wimbo wa kidunia kwa maana ya Bongo Flava, lakini pia mhusika wa wimbo wenyewe umezungumza naye ama anajua kwamba kuna wimbo ambao umetoka wa Injili wenye mazingira kama wimbo wake?
Kuhusu kuongea naye anafahamu. Ila kipindi natunga nyimbo hii sikutegemea kama itakuja kufanana na nyimbo yake, lakini si mbaya kwa sababu ndio muziki ambao watu siku hizi wanaupenda, wanausikiliza, na sikutaka nifanye hivi ili wasikilize tu watu wa kanisani, na nilipenda nifanye hivi ili wasikilize watu wote, kila mtu asikilize.
Na ndio maana nikaamua kufanya kitu kama hichi. Sikufanya kwa ubaya, sikufanya kwa sababu Beka amefanya. Beka anafanya nyimbo zake ni nzuri, nazikubali, lakini nimefanya hivi mtu asiangalie muziki, angalie ujumbe uliomo.
Yaani hoja ya msingi hapa ni namna ya kuchanganya wimbo wa Injili halafu unauleta kwenye ladha ya wimbo wa kimataifa, wanasema wimbo wa kimataifa kwa maana ya Bongo Flava. Hiyo ndio hoja ya msingi. What's your point?
Ndio maana nimezungumza nikasema kwamba mtu asiangalie muziki, angalie ujumbe. Ujumbe uliopo pale. Ule ujumbe mtu akiusikiliza nadhani anajua kabisa hii ni nyimbo ya kumwimbia Mungu, namwimbia Mungu. Kwa hivyo vitu vingine ni mtu tu akisikiliza, kila mtu ana maoni yake tofauti. Kuna wengine wananiambia mbona umefanya hivi hivi, lakini naamini Mungu mwenyewe amenitumia kwa njia hii ili kila mmoja asikilize.
Yeah, ni msanii gani wa nyimbo za Injili ambaye ana kuvutia sana? Kuna hawa kongwe, kuna Bahati Bukuku, kuna Rose Muhando, kuna Martha Mwaipaja na wengine wengi. Ni yupi ambaye anakuvutia na ukimwona unasema yes, nataka nimfikie yule, nataka kuwa kama yule ama kumpita yule? Nani anakumotivate ama anakuencourage zaidi kwenye nyimbo za Injili?
Dada moja anaitwa Angela Benda. Ni dada ambaye namkubali. Natamani siku moja hata niweze kufanya naye kazi.
Nini sasa wito wako kwa wadau wa nyimbo za Injili, watu waliokoka? Ni nini hasa neno lako ama ujumbe wako kwao?
Ujumbe wangu kwao wategemee kitu kizuri kutoka kwa Rebeka Edward. Wanipokee, nakuja vizuri, ndo naanza. Lakini ninachoomba zaidi zaidi wanipokee, wasinipokee kwa maneno makali, maneno ya kuvunja moyo, wanitie moyo pale ninapokosea, basi waweze kunirekebisha kwa maneno mazuri, si kwa maneno makali.
Usiogope kuvunjwa moyo, ni kawaida ya kazi moja kwa moja. Nyuma ya kamera amesimama Hilary Daudi, naitwa Brighton Masalu. Yalikuwa mazungumzo mafupi sana yanayohusiana na msanii Rebeka Edward ambaye amekuja na wimbo unaitwa Unihurumie, nyimbo wa Injili huu ambao ndo anaanza moja kwa moja kuingia kwenye industry ya nyimbo za Injili. Basi tumpokee kama alivyoomba yeye mwenyewe, tumpokee, tusikize wimbo. Binafsi nimesikiza wimbo ulivyo, ni mzuri, wenye una mazingira mazuri, una ujumbe mzuri, una maudhui bora. Maanake binadamu hatukosi ya mabaya ambayo tunamkosea Mungu wa mbinguni, na yeye mara nyingi tunahitaji sana rehema na huruma zake ili kuweza kutunusuru na moto wa jehanamu ama dhambi za baadaye.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka, Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.